Mambo vipi mtazamaji wa SauTV, karibu tena ndani ya GIRLS Standard kama kawaida ndani ya jukwaa la mabinti. Tunapokutana mabinti tunajadili masuala muhimu sana yanahusu maisha yetu mabinti. Na siku ya leo tutakwenda kujadili mada inayosema nafasi ya msichana katika ubunifu. Katika maisha ya siku hizi dunia inabadilika sana. Kutegemea ajira huwezi kufanikiwa. Binti una nafasi kubwa sana ya kuwa mbunifu. Sasa je, unawezaje kuwa na nafasi ya kuwa mbunifu? Ni swala la kuambatana nami mpaka tamati. Utakuwa nami Merina Paul siku hii ya leo, lakini katika kujadili mada hii sitakuwa peke yangu. Nitakuwa naye Dash pamoja na Helen. Kwa pamoja tena kujifunza mambo mengi zaidi ya namna ambavyo binti unaweza kuwa mbunifu katika maisha. Endelea kuambatana nami mpaka tamati. Mambo zenu warembo?
Poa,
Salama, habari?
Nzuri, karibuni ndani ya GIRLS Standard.
asante.
Asante.
Naamini mabinti watapata mambo mengi kutoka kwenu.
Ndio, watajifunza mengi sana kutoka
Nikianza na wewe Helen. Mimi nakufahamu kama Helen, mtazamaji anakufahamu kama nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Helen Crescent, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, kozi ya sheria mwaka wa kwanza.
Sheria, mwaka wa kwanza. Karibu sana ndani ya GIRLS Standard.
Asante.
Leo nimefurahi kupata mwanasheria ndani ya studio za SauTV. Vipi kwako Dash? Mimi nakufahamu kwa jina moja tu la Dash. Mtazamaji angependa kujua zaidi wewe ni nani?
mtazamaji. Unaweza kunifahamu vizuri kama Dashi, lakini pia mhamasishaji wa mabinti kuhusu swala zima la ubunifu. Niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha mengi na mtarajie kupata mengi kutoka kwangu siku ya leo.
Wow, naamini utajifunza mengi sana.
Ya, karibuni.
Tukisalia hapo hapo kwako Dash, tunapozungumzia swala la ubunifu tunamaanisha nini?
Ubunifu ni kutoa kile ambacho kiko ndani ya kichwa chako na kuweka katika mipango kazi au katika action, ukiamini kwamba hicho unachoweka katika action kitakupa faida ambayo faida hiyo utaisaidia katika maisha yako, aidha kujiinua kiuchumi, kutoa kuinfluence watu na mambo wa kadha wa kadha.
Action. Tunaweza tukasikia lolote kutoka kwako maana ya ubunifu?
Kwa upande wangu mimi, ubunifu ni ile hali ya mtu labda binti kubuni kitu fulani au kutengeneza kitu fulani ili aweze kufanyaje kupata chochote kitu kupitia hicho kitu alichokitengeneza.
Unaweza ukanipa mfano labda wa kitu chochote ambacho unahisi hiki ni ubunifu wa binti?
Labda mimi hapa kwa upande wangu ninaweza nikatengeneza keki nikauza nikapata hela.
Wow. Kwa hiyo ni mtengenezaji keki mzuri kabisa. Sasa tukirudi kwako Dash, unafikiri wasichana ama mabinti wana uwezo gani wa kipekee ambao unaweza ukasaidia katika ubunifu, kupeleka mawazo chanya ama mawazo mapya katika jamii na kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii zao?
Asante. Mabinti wana uwezo mkubwa sana, mkubwa sana. Ni swala tu zima la kujiamini. Ukishajiamini, ukiangalia kwenye jamii yako kuna kitu kinakosekana. Kile kinachokosekana unakitumia kama fursa ili uweze kupata kipato, lakini sio fursa tu, pia wewe ukishaitumia ile kitu kama fursa, unawapa mawazo ama unawapa uhamasishaji mabinti wengine kuiga mfano wako ili kuendelea kukuza na kujiondoa katika changamoto za kiuchumi na changamoto mbalimbali, aidha wanazokumba katika jamii, wanazokumbana katika familia zao kutokana na kwamba hawana kipato, unyanyasaji. Kwa hiyo wewe ukitumia fursa hizo za ubunifu unaweza ukafaulu maisha vizuri.
Sasa kwa mfano kama wewe mhamasishaji na unaona kabisa kwenye jamii yako hilo wazo jipya halipo, unatumia njia gani labda?
Njia nazozitumia ni kufanya kuandaa dodoso. Nitaandaa dodoso ama tafiti ambayo itanisaidia mimi kupata kile kitu ambacho jamii yangu inakosa, au nitaamua kusafiri kwenda sehemu nyingine.
Haina, inakosa.
Kusafiri kwenda sehemu nyingine, nitakutana na watu wengine, jamii nyingine, wanaishi mtindo mwingine wa kimaisha. Nitajifunza kitu kutoka kwao, nitarudi baki kwenye jamii yangu na nitakiwekeza hicho kitu kwenye jamii yangu. Kwa hiyo tayari nimeshabuni kitu na nimepeleka wazo jipya kwenye jamii.
Na umepeleka wazo jipya kwenye jamii. Sasa kwako Helen, unadhani ubunifu unaweza kumsaidia binti kutatua changamoto ambazo anakumbana nazo?
Yeah, ubunifu naweza.
Kwa kivipi?
Labda tuseme binti akibuni kitu akakifanya hicho kitu, let's say ameamua kubuni labda kudesign labda hata nguo, akaamua kuhamasisha na wenzake wakakifanya hicho kitu, inaweza kikabadilisha maisha yake kwa kiwango fulani.
Sasa anaweza akahamasisha jamii kwa kutumia, atakuwa anaandaa kama semina kuwafundisha ama anahamasishaje?
Anaweza akaandaa semina, anaweza akaandaa labda
Mikutano.
mikutano mbalimbali, wakutane awaelimishe, vitu kama hivyo.
Sawa, nikiendelea kusalia kwako hapo Helen, una mfano wowote wa msichana ama binti ambaye alishawahi kuwa mbunifu akakushawishi wewe na wewe ukatamani hiki alichokifanya na mimi nimevutiwa nacho?
Ya, wapo wengi sana.
Kwa mfano rafiki yako ama nani? Tunaomba mfano mmoja utupe, yani ile story.
Rafiki yangu ndio.
Yeye alikuwa na ubunifu gani?
Yeye alikuwa na ubunifu wa kutengeneza keki na kuziuza, anapata hela, anakuwa anajiongezea kipato yeye mwenyewe. Hapa hapa chuo anajilipia kodi labda mwenyewe kupitia hiyo hiyo kazi yake anayofanya kutengeneza keki na kuziuza.
Kwa hiyo ndio maana na wewe mwenzangu unatengeneza keki.
Yeah.
Hongera. Vipi kwako shosti?
Asante.
Mimi bwana, nina rafiki yangu.
Aha.
Hey, huyo ni mbunifu pambe.
Tunaomba story hapo.
Kwa kweli jamani. Unajua ile sindano ya silver ile? Alikuwa anafuma. Wakati tulikuwa wadogo, alikuwa anafuma vile vipochi vya kuwekea mkebe. Sasa hivi amedevelop.
Vile vya kutumia uzi mzito mzito ule.
Anatumia uzi mzito mzito anashona. Sasa hivi sasa anashona hadi mikoba, vibanio vya nywele, makofia ya kuvaa kichwani. Ni mtaji, ameajiri mpaka watu. Sasa hivi ana wafanyakazi kama 10 hivi. Ni kama kiwanda kile.
Acha.
Anajiingizia kipato. Kwa mimi binafsi, yule dada jamani ni fighter, anani influence, ni role model wangu kwenye swala la ubunifu.
Amekuwa role model wako. Ila naamini atambadilisha hata Helen, ataongeza ujuzi mwingine.
Hata wewe, hata anayetazama pia atabadilika.
Keki. Itabidi na mimi nimfuate huyo, maana Silver, maana ulivyoongea swala la vipochi vya mkebe umenikumbusha primary kule.
Zamani huko primary kabisa huko.
Ukishakuwa na kipochi chenye mkebe basi sister du wewe.
Mtoto wa kitajiri.
Mtoto wa kitajiri kabisa.
Yeah.
Sasa tukisalia hapo hapo, kuna mabinti ambao wanatamani kuwa wabunifu lakini wana ile uoga. Unadhani ni changamoto gani ambazo zinawakumba sana wanashindwa kuwa wabunifu?
Binti wengi wanashindwa kuwa wabunifu. Cha kwanza ni kutokujiamini. Hawajiamini. Kingine ni mazingira ambayo yanaowazunguka. Mazingira ya chuo yanaweza akawa affect positively ama negatively.
Ama negative.
Kwa mfano kwenye mazingira ya chuo kuna ule uharibifu wa kisaikolojia. Mtu anaamini kwamba nikijikita katika kufanya shughuli hii, jamii itaniangaliaje? Boyfriend wangu ataniangalia vipi?
Hata nichukuliaje?
Marafiki zangu watanichukulia vipi? Tayari anaanza kuweka doubt, inamdiscourage, anaacha kufanya kile kitu. Lakini alikuwa na idea nzuri, angeweza kuimplement na akafanya mambo makubwa kabisa. Ehe. Kingine ni tatizo la kiuchumi.
Uchumi.
Yeah, swala la finance, swala la pesa nalo limekuwa ni gumu sana. Kiasi kwamba unakuta anakosa hizo fedha, aidha vifaa. Unajua kuna kama huyo rafiki yangu ambaye anashona, lazima atatumia uzi, unauzwa ule, ile silver, ile sindano inauzwa, lazima atatafuta uzi, sio kwamba anatumia uzi wa rangi moja, uzi wa rangi tofauti tofauti.
Sindano ile.
Kwa zile ni cost ambazo anaincur. Kwa hiyo unakuta kwa namna moja ama nyingine anashindwa, ni changamoto ambayo inamkumba binti. Ila binti usichoke, usichoke kabisa, pambana kidogo, unaanza kidogo kidogo, unakuwa.
Pambana
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
kama mchicha. Sasa Helen, Dasha ameongelea swala la uchumi, unaweza kuwa ni kikwazo ama changamoto inayomkumba binti kuwa mbunifu. Sasa kwa binti ambaye ana changamoto kama hiyo, kwa mfano kama wewe, labda unipe experience yako, tengeneza keki, mpishi wa keki, swala la uchumi kwako lilikuwaje pale ulipoamua kuwa mbunifu?
Kwa kweli swala la upande wa uchumi nililiona gumu sana.
Ila ukaamua. Hebu tupe story kidogo, palikuwaje hapo?
Na pia kwenye yani mtaji, kwanza vile kununua material nini, nilikuwa naona nini kazi kubwa kwangu, unakuta sina sapoti nyingine, ndio hivyo najitegemea, unategemea hela ya mzazi labda. Kwa hiyo inakuwa gumu pia kufanya kile unachokiamua wewe.
Sasa tukisalia hapo hapo, kuna ubunifu mwingine uchumi wake ni mdogo. Kwa mfano kama alizungumzia sindano na uzi, sidhani kama uchumi wake unaweza kawa sawa na ambaye anapika keki. Mahitaji yake yanatofautiana viwango vya fedha. Sasa kwa mfano kwa mtu kama huyo, chukulia mfano labda mimi natamani kuanza kushona hivyo vipochi vya kutumia uzi.
Uchumi wake ni mdogo kabisa, mtaji wake ni mdogo, lakini nina kile sijui niseme uoga, sijui ni nini. Unadhani ile hali inatokana na nini? Labda
Mazingira labda.
mazingira. Kwa kivipi?
Unaweza ukawa umetokea mazingira fulani, labda kwa mfano kama hapa chuo wadada wengi wanateseka na hilo swala, unakuta umeamua kufanya kitu lakini kutokana na mazingira unaishi wewe yanakuwa nini vigumu. Kwa mfano mimi hapa niliwahi kufikiria kwamba nitakuja kuuza ubuyu siku moja, ila nikafikiria watanichukuliaje, watanionaje nauza ubuyu kweli, nikashindwa kufanya hivyo kwa sababu labda ya uoga.
Watanichukuliaje nauza ubuyu? Sasa kwenye keki wewe haukuwa muoga kwenye kutengeneza keki? Kwenye kutengeneza hizo keki.
Hapana, keki unakuwa unajitengenezea mwenyewe afu unaziweka labda sehemu dukani zinauzwa.
Mbona wewe ndio ubunifu? Sasa kwa tukirudi kwako Dashi, kwa binti ambaye uchumi kwake sio shida, ila kiu yake ni kuwa mbunifu, ila ameshajikuta tayari ana ule uoga wa kuthubutu kuwa mbunifu, anaweza akatatua vipi hiyo changamoto?
Asante. Binti kama binti, cha kwanza unatakiwa usiwe mwoga kabisa. Kisha kuwa na kiu ya kufanya jambo lako, hakikisha unalitimiza. Kuna semina mbalimbali ambazo zinatolewa, kuna mada mbalimbali ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuhamasisha mabinti wajikite katika ubunifu na sio kutegemea wazazi ama kutegemewa kuajiriwa baada ya kumaliza masomo yao.
Nikirudi kwako Helen, unadhani mazingira ya kifamilia ama chuoni na jamii kwa ujumla yanachangia vipi kukuza ama kutokukuza ubunifu wa msichana?
Mazingira ya nyumbani yanachangia labda kutokukuza ubunifu wa msichana.
Tukianzia na mazingira ya nyumbani.
Pale ambapo labda nyumbani unakuta hamna sapoti yoyote, sio kifedha, hata kwa ushauri labda hauna role model, hamna anayekushawishi labda kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwako kufikiria labda nifanye hichi kitu. Utaanza tena kufikiria watanichukuliaje au nianze vipi. Utaanza kufikiria, itakuwa ugumu pia.
Kwenye familia inakuwa unakosa role model.
Lakini pia nikichangia kwenye familia, unakuta mara nyingi binti nyumbani analimbikiziwa kazi nyingi, yani kazi za ndani, za nje, kufuata watoto, kupika, kazi zinakuwa nyingi kiasi kwamba anakosa muda wa ziada wa kufikiria kufanya huo ubunifu wake, au hata kama kitu kipo nacho kwenye akili, akimshirikisha mama au akimshirikisha baba, automatically kile kitu kinakataliwa kwa sababu ya kazi na majukumu ambayo amepangiwa ama yanamuhusu akiwa nyumbani. Nao pia imekuwa changamoto.
Vipi kwenye upande wa ile jamii ambayo inakuzunguka?
Jamii yetu sasa, jamii yetu hususan
Jamii yetu hii.
jamii yetu hii ya Watanzania, mara nyingi sana, hasa sisi wakazi tunaokaa vijijini, jamii imekuwa na mtazamo hasi kuhusu uwekezaji na ubunifu wa binti. Binti hapewi sapoti na jamii kwa ujumla. Jamii inamuona binti anayejituma au anayejikita katika ubunifu kwamba anaingilia kazi za wanaume, yaani anaingilia ni kazi ambazo hapaswi kufanya, anaingilia. Jamii zetu za asasi za watu kama wanaokaa vijijini wale, wanaamini Wasukuma wanaamini kwamba
Kwa nini umesema?
Wasukuma wako hivyo. Yaani Wasukuma wanaamini kwamba binti anatakiwa kae nyumbani akamue maziwa ya ng'ombe, yaani mwanaume yule akitoka sio kuchunga kule, ehe, akute chakula kipo, aende akachume mchicha, mlenda aje apike, yaani hizo ndo kazi zake.
Chakula nyumbani.
Masuala ya kuanza kutengeneza keki, masuala ya kuanza sijui ubunifu kudesign, kuanza kufuma mikeka, yani kazi ndogo ndogo, kazi ambazo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine hazimpush kwenda forward, zinamwacha pale pale. Yani wewe maisha yako yote unabaki hapo hapo, hausogei kwenda mbele.
Ali. Sasa tukiwa tunaelekea kuhitimisha mada yetu ya leo, nikianza na wewe Helen, kuna binti anatutazama sasa hivi anatamani kuwa mbunifu ama tayari ni mbunifu ama kuna ambaye alikuwa hana idea yoyote about ubunifu, una lipi la kumwambia katika nafasi yake kuwa mbunifu?
Kushirikiana labda na wenzake, akiona mtu amemvutia labda amempenda kama role model wake, kwamba huyu nikimfuata huyu akinielezea kitu fulani naweza nikafanya kitu na nikatoboa.
Vipi kwako Dashi, una lipi la kumwambia binti anayetutazama wakati huu?
Na mengi sana ya kuongea, lakini leo nitaongea kwa uchache. Binti unataka kuwa mbunifu, cha kwanza jiamini.
Ni matumaini yangu kwako binti ambaye umetufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa, umejifunza jambo kubwa sana katika swala zima la ubunifu. Jambo la msingi, thubutu, jiamini. Unaweza kubadilisha jamii kupitia ubunifu. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube kwa jina moja tu la SauTV TZ. Jina langu ni Merina Po, hadi wakati mwingine.